Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Ni kwamba kuna msanii anafahamika kwa jina la ZEECUTE. Umeona bwana, huyu ZEECUTE bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao ameshawahi kutoaga ngoma ambazo zikafanya vizuri sana. Yaani kwa kifupi tunaweza kusema kwamba ni msanii ambaye anajiweza, anajua kuimba, ana sauti, ana ubunifu, lakini pia vile vile ni mtu ambaye yuko very updated. Umeona eh? Tumemfuatilia sana ZEECUTE, tumejua kabisa kwamba ni msanii ambaye yuko very updated kwenye swala la muonekano anajitahidi. Ni msanii ambaye ana muonekano wa kistar, yani ana swaga, na pia vile vile anajua kujichanganya na wasanii wenzie, yani anajua kujichanganya na watu, yani sio msanii ambaye labda yuko introverted, hapana, yuko very extroverted, yani ni mtu ambaye anatoka, utamkuta yupo huku kwenye event hii utamuona, kwenye shughuli hii utamuona, labda utamuona yuko amelinki na msanii fulani. Sasa hivyo ndivyo the way alivyo. Sasa hivi karibuni bwana ZEECUTE ameonekana yuko very close na Harmonize, ameonekana akiwa yuko pale Konde Village. Umeona bwana, na tunafahamu kabisa kwamba Harmonize hivi karibuni bwana ameachia kazi mpya ambayo hii inafahamika kwa jina la Disconnect. Ni moja kati ya track ambazo zinafanya vizuri sana sasa hivi, na Harmonize akapita na upepo wa Bambo kwa sababu Bambo alikuwa na trend to the maximum. Kwa hiyo Konde bwana akamuita Bambo pale nyumbani kwake Konde Village kwa ajili ya kufanya naye content. Kwa hiyo of course Harmonize bwana amefanya content na Bambo, lakini katika ile content ZEECUTE naye pia ameonekana katika ile content, kitu ambacho wadau huko mitandaoni bwana wameanza kujiuliza kwamba imekuwaje ZEECUTE amefuata nini pale, yani hii connection au hii link ya Harmonize na ZEECUTE imetokea wapi? Kwa hiyo watu bwana wamekuwa wanajiuliza kwamba kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na huyu mrembo, na ukizingatia kwamba ZEECUTE lakini by the way ni mtu ambaye ndio kama nilivyokuambia kwamba lifestyle yake ilivyo, lakini unajua kabisa kwamba mtu akionekana yuko karibu na wasanii kama hawa, hususan hawa kina Harmonize au Diamond, lazima watu wataanza kuzua ya kwao. Kwa hiyo kuna watu wana wameanza kuzusha tetesi kwamba huenda Harmonize bwana ana kamchepuko fulani hivi ambacho ndio ZEECUTE. Umeona bwana. So hizo ndo issue ambazo zimekuwa zikisambaa huko mitandaoni, kitu ambacho watu wengi sana wameanza kukitolea macho, kukifuatilia kwa karibu, kutaka kufahamu zaidi kiundani kwamba je, it is true or not. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hizi tetesi bwana zimeanza kusambaa sana mitandaoni sasa hivi. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba bwana Konde imekuwaje, huyu bibi ZEECUTE imekuwaje amekuwa yuko very close na Harmonize kiasi hiki kwamba tumemwona katika content ya Bambo akiwa yuko nyumbani kwa Harmonize. Na by the way, wakati hii content inashutiwa bwana, ni kwamba Poshi Queen naye pia alikuwepo. Sasa watu sijui kwa nini wanafikiria vitu kama hivyo. So ZEECUTE tumeona ameamua kuweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, ameposti ujumbe ambao unaelezea swala hilo kwamba yeye bwana hana chochote ambacho kinaendelea kati yake yeye na Harmonize. Umeona? Na ameweka wazi kwamba siku ile bwana alikuwa pale kwa ajili ya kutengeneza content tu. So hivyo ndivyo hali ilivyo, hivyo ndivyo story ilivyo, na tumepita katika kurasa wa ZEECUTE mwenyewe, ameweka ujumbe kupitia kurasa wake hapa wa Instagram katika posti official kabisa ameiweka na ameipin, yani ndo posti ambayo ipo juu kabisa kwa sasa hivi. Yani ukiingia huko Instagram bwana utakutana katika page ya ZEECUTE moja kwa moja utakutana na hiyo post ikiwa iko pinned pale juu. ZEECUTE ameandika kwamba let me make one thing clear. Yani acha niweke jambo moja clear, yani niliweke wazi. Umeona? ZEECUTE ameandika hivyo kwamba let me make one thing clear, yani kwamba acha niweke jambo moja wazi. Sina mahusiano na mtu yoyote na sihusishwi na nisihusishwe na mtu yeyote kuhusiana na swala la mahusiano. Mimi sio mtu wa drama wala sihitaji drama. Naongea from my heart. Sina mahusiano na kiumbe yeyote yule. Ameandika hivyo ZEECUTE, na by the way ameandika kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hii ni kutokana na hizo issue ambazo huko mitandaoni zimekuwa zikiendelea baada ya kuonekana akiwa yuko nyumbani kwa Harmonize pale Konde Village. Sasa kuna page hapa wamekuja hapa afu yeye mwenyewe pia akaandika hapa katika caption tena kwamba nimeandika hii kwa akili zangu timamu, kindly respect that, not it. Umeona bwana, ameandika hivyo kwamba ameandika hayo yote kwa akili zake timamu. Sasa kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano Jay Melody, wasanii hawa, Jay Melody amekuja ameweka hapa comment, ameandika kwamba bwana, hey, mbona ghafla?
Lukamba amesema bwana usitupangie sawa. Saleh amekuja ameandika bwana amesema kwamba he, nimelia mimi hadi kwikwi. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana mitano tena. Kuna mtu ambaye amekuja amecomment ameandika kwamba hatutaki, yani hawaamini anachosema. Kwa mtu anasema bwana mamtu sasa hivi tulee watoto, tulee mtoto tu. Kuna mtu amesema hivyo. Kwa mtu amesema Kontawa yuko wapi? Anasema bwana tayari yuko chumba kimoja analala na dada na kaka. Kwa mtu amekuja hapa ameandika bwana hii posti shemeji tujichanganye atuchambe wanafiki wake. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema huyu hapa amekuja ameandika bwana hadi mimi Mama J. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa amekuja amesema bwana umeme wameukata Mbezi Beach, kwani ameuliza hivyo. Kwa msemo na jirani hebu tuonane. Kuna mtu ameandika hivyo. So hizi ni comment. Kwa hiyo kuna wadau labda walikuwa wanahisi au labda ZEECUTE amepokea hizo shutuma kwamba huenda watu huko mitandaoni amesikia kwamba wanamzungumza kwamba yeye bwana ana mahusiano labda na Konde, kwa vile ameonekana yuko pale Konde Village, so ameamua kuweka clear kwamba yeye hana mahusiano na mtu yoyote na watu waheshimu hilo. So hicho ndo kitu ambacho ZEECUTE ameandika. Lakini pia vile vile ZEECUTE ameonekana akiwa yuko na Bambo. Hizi ndo zile content ambazo ukiachana na ile content ambayo ilionekana pale Konde Gang, vile vile ZEECUTE ameonekana yuko na Bambo. Baada tu ya kushoot ile content pale kwa Harmonize, akaonekana yuko na Bambo pale anapiga story, na yeye mwenyewe akaposti hiyo video na kuandika kwamba I'm happy to meet with the legend comedian, kila nikipiga wimbo wa you. Jamani, haya tubaki humo. Hebu niambie wewe ukisikiliza wimbo wa you unauonaje? Kuna mtu ameandika hivyo. So ZEECUTE alikuwa na Bambo hapa, Bambo akawa anamchekesha.
Thank you.
The cute, beautiful. What is that jamani, wana binadamu mmelogo, mmembambiko. Asi na ndongo ndongo nakuja, bamba ndambo nakuja, ndipo utokei nakuja, nimekaa njia pando nakuja.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna mtu mwingine hapa pia watu wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu anasema bwana internet imerudo. Kuna mtu amesema kwamba bwana umeanza mchezo mbayo. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana mambo to the world. Yeah, so hizo ni comment na zimeandikwa hivyo kama inji ya pando, yani ni kama vile rafuzi ambayo anaitumia Bambo wakati anachekesha watu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hii issue? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
The cute, beautiful. What is that jamani, wana binadamu mmelogo, mmembambiko.